Kuangalia safu ya kati imesimamaje, safu ya kusaka mabao imesimamaje, safu ya walinda ngome imesimamaje, na pia safu ya mlinda lango imesimamaje. Na hapa nianze fununu za uhamisho, na ni kwamba Arsenal wako tayari kupokea ofa ya kumuuza mshambuliaji wao Gabriel Jesus ambaye kiukweli walimtoa kule maeneo ya Manchester City. Jesus mwenye umri wa miaka 27 atakuwa anaondoka Arsenal wakati wowote iwapo Arsenal itapata timu ambayo itatoa ofa ambayo wanaitaka. Na kiukweli huyu Gabriel Jesus akiwa Manchester City alikuwa anatesa sana, na pia msimu jana wakati aliingia Arsenal akawa ametesa tesa, lakini akawa pia anasumbuliwa na majeraha ya hapa na pale. Tusonge mbele na ni kwamba kiungo wakati wa Manchester United huyu ni Bruno Fernandes ambaye pia ni captain wa Manchester United amesema mustakabali wake wa kukaa Manchester United itakuwa inategemea iwapo Manchester United yenyewe itakuwa inamtaka. Huyu Bruno Fernandes kiukweli, tuambiane ukweli, anataka kuondoka Manchester United sababu ameangalia kama kuna kombe ambalo Manchester United watashinda msimu huu ni kombe la FA, na itakuwa ni mechi nzito watakuwa wanakipiga dhidi ya Manchester City, na kama kawaida Manchester City huwa inailemea 100% Manchester United. Huyu Bruno atakuwa anaondoka Manchester United wakati wowote, lakini pia Manchester United wako katika hali mbaya, hata Champions League msimu unaokuja nafasi hiyo haipo kabisa kwao. Tusonge mbele na ni kwamba Arsenal, Bayern Munich na Newcastle ni miongoni mwa timu ambazo zimepewa nafasi kubwa ya kumnunua mchezaji wa Everton. Huyu ni Amadou Onana. Si Onana kipa wa Manchester United, huyu ni mchezaji wa Everton Amadou Onana mwenye umri wa miaka 22, na kiukweli amekuwa akifanya mambo makubwa sana akiwa ndani ya Everton, na kama si kule kunyang'anya pointi Everton baada ya kutumia pesa pasi na kuangalia masharti ya ligi kuu ya England, Everton wangekuwa wako katika ubora wao kabisa, lakini hata safari hii ligi ya England inaendelea, wako katika ubora, wanajaribu kuangalia wakwepe shoka la kushushwa daraja. Basi mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 Amadou Onana atakuwa anaangalia kwamba aende Arsenal, aende Bayern Munich ama aende ndani ya Newcastle United. Lakini kivyangu mimi ningekuwa wakala, ningemshauri aende akaitumikie Arsenal. Sasa kwenye swali letu la siku leo hii tumekuswali kwamba je, ni timu gani itatamba zaidi kwenye mechi za ligi kuu ya Europa usiku wa leo, ligi ambayo imeishafika awamu ya nusu fainali. Ni ligi ambayo inakwenda sambamba kabisa na ligi ya Champions League, lakini utofauti wao mkubwa ni siku. Siku ya Jumanne ndo ligi ya Champions